I have one something I want to tell you from my heart. If you let.
Okay. Tell me.
Niachie. Hao wamesafirisha msiba.
Bora hata angesafirisha. Sijakuta mtu yoyote pale nyumbani.
Mwanangu, ni kipi ambacho uelewi? Lakini nini mwanangu?
Sio kosa, sio kosa langu, sio kosa, sio kosa, sio kosa langu.
Chris. Naona umependeza sana. Vizuri sana. Liz. Kwa mwana kufunga goli la chenga utachelewa, si ndio? Kwa mwana kufunga goli la TikTok. Okay, sawa, nimekuelewa. Ila kumbuka uko offside. Kwa nini unaamua kunifanyia hivi? Sasa fika unajua kabisa misifa na mimi rafiki yangu. Okay. Mechi ya leo haina VAR. Kwa hiyo umeshinda. Asante. Nitafuta SMS zako. Hakuwa serious na ulichokisema. Asante sana.
Lakini
Sikia Lisa, jaribu kutumia akili. Hawa ni marafiki. Chagua mmoja. Alokani hakutaki. Elewa, ondoke bro.
Lakini
Inamaanisha unampenda huyo?
Yeah. Sitaki kumpoteza.
Safi. Vipi tena asubuhi asubuhi? Ya gani? Wakati mwenyewe unaelewa kabisa mimi nilijabisha jabilisha kule kitaa. Nikafanya mafeke nyonga kwa muone mimi nikakuchomolea tambo kabisa. Nikakwambia ukitaka kuja Kiomboi inatakiwa ni text. Unipigie phone. Sasa inakuwaje asubuhi asubuhi unakuja unagonga milango mpaka unajiuliza?
Niachie. Nisikilize Makoronto. Hapa nimekuja kwa jambo hili tu moja. Nimekuja kuyavunja mahusiano yetu rasmi. Namaanisha kwamba mimi na wewe basi.
Tulia.
Niachie.
Mama mtu. Mimi najua kuna kitu kikikosa lazima upanic. Sawa? Yaani mimi najua ukikosa manonoto tu lazima uje umepanic. Sawa? Ngoja nikuelekeze mama mtu. Oa, mimi nilikuwa nimestay maskani kwetu pale Kisansha. Sawa? Akapita mwamba. Umeona? Sio ametokea kule bondeni, sio mbugani kule kwa Trump. Umeona? Oa, mimi nikauma naye. Sawa? Ndisi ndisi, ndasa mimi nikapiga kaba. Oa, mimi nikaibuka ne mwizi M2. Namaanisha milioni 2. Umenielewa? Mpaka sasa hivi hizo M2 zipo. Mpaka sasa hivi umo ndani mimi na manonoto kushanta hivi. Umenielewa? Kama uamini mama mtu. Sawa. Hapa ndipo nilikuwa nataka nikachukue mtungi na mafegi. Angalia hizi hapa nimechukua kidogo. Sasa nisikilize mama mtu. Utaendelea na ajenda yako ya kutaka kuondoka au utataka manonoto yaliyomo ndani mengi ya kushanta?
Makoronto jamani. Sio kama mimi eti nilikuwa nataka kukuacha kweli. Nilikuwa nakutania tu. Nijue kama kweli unanipenda. Nimegundua unanipenda mpenzi wangu.
Kweli eh?
Hatari. Ah.
Sasa alafu mbona kama uko sawa? Alafu mbona hujakaa sawa hapa?
So najua ndo nimetoka ndani asubuhi asubuhi.
I say, yani wewe mzuri. Yaani mimi waga nakuona tunachanganyikiwa. Sasa nisikilize mpenzi wangu. Nataka nikakupe vitu adimu.
Wachawe.
Sasa hivi.
Wachawe.
Kabla sijaitaka hiyo pesa yenyewe iliyomo humo ndani, namtaka kwanza mwenye pesa.
Yaani unataka mambo ya malote lote, asina siko. Mambo ya kufichana ndani kama Mbosso.
Jamila. Ndoto nakuita kwa business simu tu kweli?
Samahani dada. Sikukusikia. Ndio umerudi?
Ndio natoka.
Za kazi?
Nzuri. Hivi ile nguo ulikumbuka kuitoa?
Nimesahau. Samahani.
Nini?
Nimesahau.
Jamila umeua.
Ha?
Umeua.
Nimeua. Kiaje sasa nimeua?
Kumbuka lengo letu sio kuumiza mtu kabisa. Umeshakosea masharti.
Niambie. Oh, wow. Da. Vipi, mbona hiyo glasi imebakia? Ni ya nani?
Hii ni mada special kwa ajili ya Barokani.
Barokani?
Ya, Barokani.
Mwanangu, ni kipi ambacho uelewi? Lakini nini mwanangu?
Wewe nisikilize. Ili usijali.
Mimi na Barokani maji na mafuta. Ushazingua tayari. Ah.
Basi yes. Lakini msifa nisikilize. Mimi nakutaka tuweke mambo sawa na jambo langu. Sikia sasa baba. Mimi nakuita hapa tuweke mambo sawa, ndio maana nikamwita Barokani mwanangu. Sikiliza sasa, mimi na jambo langu, wewe usijali, wewe usiondoke, tulia, wewe poa. Mimi namaliza mchezo hapa hapa. Yaani usijali kuhusu Barokani, mimi mchezo namalizia hapa. Ya, wewe poa, poa.
Jana tumekusubiri sana, mbona hukufika?
Jana nilikosa mtu wa kumwachia kazini kwangu, ndio maana sikufika. Nisamehe sana rafiki yangu, lakini sio mbaya, nimefika.
Usijali.
Na vipi hali ya mgonjwa, anaendeleaje?
Yaani kiukweli hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya sana, yupo tu ndani kalala.
Usijali rafiki yangu, yule baba anatibu kila aina ya ugonjwa, hata una shida ya figo, ini, anatibu. Yuko vizuri, mgonjwa wetu atapona, na wewe mwenyewe utashangaa.
Sawa, mimi sina shida, ili mradi tu mdogo wangu apone.
Mambo.
Poa. Vipi Mokani? Umefanikiwa kupata ile 200,000?
Yeah, nimefanikiwa. Hapo ni kujiandaa na safari. Wewe si ndo rafiki yako?
Yeah, ndo yeye.
Tulikusubiri sana jana.
Ni kweli, jana nilipata dharura kidogo ndo maana sikufika.
Usijali, tujiandae tena safari.
Basi sawa.
Ngoja nimfuate.
Basi sawa.
Jiandae kwenda msibani kwa kina Mokani.
Dada, usiseme hivyo. Mpigie baba simu. Huenda anaweza kutusaidia kitu.
Haina haja ya kumpigia simu. Wewe umeshakosea masharti. Ile nguo ilitakiwa ikae siku 5 tu chini ya kile chungu, na ikifika siku ya 6 mwenyewe nguo anapoteza maisha. Na kingine, baba yupo kasafiri, kaenda Zanzibar. Wewe endelea kuchezea hiyo simu yako, unafikiri muda unakusubiri. Nyanyuka hapo, nenda kwa kina Mokani, huko ndo utapata jibu sahihi.
Nisikize Barokani, usijifanye uelewe na wakati unajua A to Z. You know Barokani, unajua kabisa nimehaso toka primary, O level mpaka A level, unakuja kunyang'anya tonge liko mdomoni. Hata kama tumekoseana, sio kuingiana kwenye furaha. Oa Edo amenikosea sana huyu. Kiukweli Barokani amenikosea sana.
Oh. Unamzungumzia Lizi? Sikia nikwambie. Katika orodha yangu ya mademu, Lizi ni wa 100. Yaani simsahau hata kidogo yani mwanangu. Ila kama unampenda, kwenda kumfuatilia. Nadhani atakuelewa. Ila nikushauri kitu kimoja. Kwenye mapenzi haitakiwi kutumia nguvu. Kutumia akili pia na moyo baba. Edo, naona hamna ajenda yote unaniitia. Acha mimi niondoke.
Oa. Nisikilize kwanza. Unajua nimekuita hapa tuzungumze kwa amani, tumalize kishikaji kama mshikaji. Lakini sasa naona naanza kuleta dharau, eh? Naanza kunyea kambi mwanangu. Unavuka mipaka sasa. Unaingia kambi ya jeshi mwanangu. Ushaanza kuvunja masharti. Oh, tutasomana mwanangu, kama tutasomana. Oh.
Oh, nipende staili yenu. Naona sasa hivi muungano wa wanaume wawili sasa. Basi sawa. Watu waache mvua inyeshe, tuone panapokuja.
Oh, nisikilize. Huu mchezo unamaliza. Tumemalizisha. Mvua inyeshe kwenda makuja. Tunamaliza mwenyewe huu mchezo. Oh. Oh. Nitakubali.
Ila usisahau kitu kimoja tu. My name is Mr. Cake. Au unaweza kuniita Alama.
Wa, nisikilize. Wewe tulia hapa. Mimi najua mchezo unamaliza vipi, wewe tulia.
Hivi mwanangu sababu ulizonesha hapa mwanangu tunamwacha.
Wewe poa hapa, ngoja nisikilize sasa. Poa, rafiki yake hizi mimi nimemweka hapa. Mimi najua mchezo unamaliza vipi. Mwenyewe kimya kimya. Wewe nisikiliza. Liza atakuwa kwako na utaishi naye. Mimi nakwambia mwanangu, wewe niaminie. Eh. Mimi sina nimekuita hapa. Nikwambia maliza mchezo mwenyewe. Wewe tulia. Mimi nakwambia tamaliza. Liza atakuwa kwako, utaishi naye. Poa, sikiliza wewe mshikaji. Mimi napokula inabidi ule hapo hapo. Kwa hiyo mimi nitakuwepo hapa, nipo na mtoto na unakuwa na Lizi hapa. Sikasema mvua yesu tuone kuna pamoja. Basi ataanza kukuja yeye. Mimi nakwambia. Nisikilize sasa, ni sifa, ni sifa.
Kwa nini tusingempiga Monday, Tuesday?
Wewe sikiliza mwanangu, serikali kumbuka tunafukuzia kwenda Yuni mwanangu, sio kaishia njiani.
Usimdanganye mwanangu.
Hakika. Sasa nishakukufelisha. Wewe kula maji mwanangu, afu hivyo.
Liz, simu zimekuwa nyingi sana. Hebu niambie unataka nini?
Barokani, nimekupigia simu ili niweze kukuomba msamaha.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kuanza kupigana na watu. Mimi mwenyewe unaona sio kupigana na watu. Naomba niache. Na nimeamua kukaa mbali na wewe. Kwa unapenda kunifuatilia? Eh? Sasa sikiliza. Sitaki kubishana na wewe tena. Na sitaki unitafute kuanzia leo. Usinipigie simu. Na ikibidi ufute namba yangu. Utakuwa umenielewa.
Jamani, usinifanyie hivyo.
Please. Naomba niache. Kwa sababu unachokizungumza hakitoki ndani ya moyo wako.
Mimi nakupenda wewe. Na wewe ndo mwanaume niliyekuhifadhi ndani ya moyo wangu.
Unachokizungumza kinamaanisha au unanidanganya?
Bila wewe siwezi.
Kabisa nimekuelewa. Ila naomba kitu kimoja tu. Usije ukaniumiza tena.
Haitajirudia. Kaka, huyu mwanafunzi mwenzangu tunasoma naye chuo kimoja. Alikuwa amekuja kunitembelea.
Kaka, shikamoo.
Marahaba. Naona huko shuleni mnafundishwa theory and practical. Umeona uje ufanyie practical nyumbani kwangu.
Hapana.
Unaitwa nani?
Barokani.
Nisikilize kwa makini. Unamwona Lizi? Ni mdogo wangu wa pekee sana. Na kama umejiandaa kumharibia maisha yake, utanijua mimi ni nani. Usicheze na maisha yake. Mimi ni mtu mbaya sana. Unanielewa? Haya, potea. Njiani huko. Lizi. Fika unatambua nahangaika vipi ili wewe usome. Ujue mimi ndio kaka yako wa pekee. Na kama umeanza kuyavurunda, sio niwe natupa pesa zangu ili usome, unaharibu. I say utaniona mimi mbaya. Na hisi unanifahamu. Nakupa onyo la mwisho. Sitaki nione rafiki yoyote wa kiume anaingia hapa. Tambua nipo kwa ajili ya kutimiza ndoto zako. Nichanganye. Na kama utaendelea kunichanganya, niko tayari kukutoa kwenye nchi ukasome nje za nchi. Na niko tayari kukuhamisha. Sio, unanielewa?
Kaka, naomba unisamehe.
Kwa makini sana. Mapenzi yasiwe sehemu ya maisha yako.
Peleka shule ili usome.
Mwenzangu vipi? Mbona mapema? Au amesafirisha msiba?
Bora hata angesafirisha. Sijakuta mtu yoyote pale nyumbani. Yaani mpaka mimi mwenyewe najionea aibu kwa nini nimeenda kule.
Pengine watakuwa wamesafirisha eh?
Sijui. Ukiniuliza mimi sina jibu.
Ngoja nitampigia baba niongee naye atupe uhakika zaidi.
Ndo maswala. Ongea naye afu utanipa jibu.
Lakini chanzo ni wewe.
Dada, nimefanya nini tena?
Kusahau kwako huko ndo kumesababisha yote haya. Usingesahau yote yasingekuwepo. Muone.
Sasa kwa nini dada wewe kunikumbusha? Wewe unajua kabisa mimi ni msaulifu. Kwa nini ulishindwa kunikumbusha?
Naona kama unanipigia kelele, ingia ndani andaa chakula tule.
Dada, jamani nimechoka tena kupika.
Nimesema ingia ndani kaandae chakula tule. Jamila? Jamila! Kudeka tu, kukumbuka vitu unavyoambiwa. Shenzi mkubwa wewe.